Natumai mtazamaji u buheri wa afya. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na maeneo ya Rift Valley, leo usiku kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa sawia na mwambao wa pwani na maeneo yanayozingira ziwa Turkana. Kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopishana na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, maeneo ya Garissa, maeneo ya Moyale, Wajir na viunga vyake. Maeneo ya Kisumu na Kakamega kunatarajiwa pia kuwa na mvua ambayo itapishana na vipindi vya jua. Maeneo ya Nairobi na Nyeri, maeneo ya Makindu na Kitui kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua ya hapa na pale. Mwambao wa pwani, maeneo ya Malindi, Mombasa na Lamu kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo mengi ya nchi yataendelea kuwa na mvua. Maeneo ya Kisumu, Kisii, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir, Isiolo na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya pwani, maeneo ya Mombasa, maeneo ya Malindi na Lamu kunatarajiwa kuendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 37 katika maeneo ya Mandera. Maeneo ya Garissa vilevile yatanakili kati ya nyuzi 37 na 25. Kaunti ya Nairobi tanakili kati ya nyuzi 26 na nyuzi 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Alamsiki.